Tuendelee kuongelea kitu kinaitwa makerubi au kitu kinaitwa kiti cha enzi. Unaona? Na uongo wa watu wengi. Unaona? Kwa mfano ukiwaongelea wenzangu Waislamu na mafundisho yao ya uongo, unaona? Na watu wengi wao wanaogopa Waislamu lakini ni waongo. Wanakuambia kwamba kuna mbingu saba, sijui mbingu ya tano ndio amekaa Musa. Hakuna kitu kama hicho. Hata kwa akili za kawaida hicho kitu hakipo. Unaona? Kwa nini wazungu wanaorusha satellite huko hawajawahi kupita mbingu ya kwanza mpaka ya saba? Sababu ni uongo. Unaona? Hapa dunia hapa kulingana na Mungu alivyoumba, kwa sababu hii dunia haiko dunia tu. Kuna sayari nyingine kama dunia, kama mamilioni, mabilioni. Kwa Kiingereza hiyo tunaita the universe. Unaona? Ukienda kusoma physics wanakuambia the universe haina mwisho. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake msiogope, kwa sababu nyumbani kwa Baba yangu kuna makao tele. Alikuwa anamaanisha ni sayari nyingine ambazo zinaishika kama dunia. Huko Yesu kaandaa makao mengine. Kwa hiyo tukirudi kwa Waislamu na uongo wao, wanakuambia kwamba kuna mbingu saba ambacho ni kitu cha kiongo. Na wanakuambia kwamba Muhammad alipanda punda akaenda mpaka juu. Huo nao ni uongo. Kwamba wewe unapandaje punda unaenda mpaka juu mpaka mbinguni? Sijui alipofika mbingu ya tano akamkuta Musa amekaa na huzuni. Huo ni uongo na hayo ni mafundisho ya binadamu. Unaona, mnalishwa vitu ambavyo hutaki soma mwenyewe uelewe Biblia. Kwani mpaka ufundishwe na mchungaji wako? Mchungaji wako mwenyewe ukimuuliza jina la Mungu anaitwa nani, anaanza kuangalia usoni. Hajui kitu kinachoendelea chochote. Ukimwambia Yesu anaitwa nani, anakuambia anaitwa Yesu. Kwani Yesu alikuwa Mswahili? Unaona? Kwa hiyo tunarudi, mbingu ziko tatu na hii duniani hii nao ni mbingu. Ndio maana Eden ilikuwa hapa duniani. Hii ni mbingu ya kwanza. Mbingu ya pili ni hapo juu wanakoweka satellite. Wazungu wanatuma satellite zinaenda kwenye kitu kinaitwa the orbit. Hiyo ni mbingu ya pili. Mbingu nyingine ya mwisho ni tunaita the fourth dimension. Unaona? Hiyo ndo anakokaa Mungu. Kule the fourth dimension huwezi ukapafikia. Hata uende juu na rocket yako huwezi ukafikia. Kwa sababu ile ni ulimwengu wa roho. Unaona? Ulimwengu wa roho huwezi ukaenda na mwili wala rocket. Unaweza ukawa huko hapa hapo kuonyesha ulimwengu wa roho, mbingu hii hapa. Ndio maana inaitwa hiyo ni dimension nyingine. Wazungu wana kitu kinaitwa port au tunasema gateway kwenda mbinguni. Unaona? Kuna portal unaweza kukuta au kuna wale watu wanasemaga kwamba sijui ukienda Gamboshi pale kuna mlango wa kwenda kuzimu. Unaona? Ukienda ziwa Tanganyika kuna mlango wa kwenda kuzimu. Hizo zinaitwa portals. Unaona? Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili sijui zinaitwa portals, ni milango ya kwenda kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio maana inaitwa the fourth dimension, dimension nyingine. Waislamu wanakuambia sijui kuna mbingu saba, wao ni waongo. Na ni dini lao la kiongo. Unaona? Na dini yao ya kiongo wanakuambia Mungu anaitwa Allah. Nani alikwambia? Unaona? Mungu haitwi Allah wala nani. Na hilo neno Allah kwa Kiebrania linamaanisha kitu cha kawaida tu. Unaona? Kwa mfano Yesu alipoambia wanafunzi, alipokuwa anawaambia Mafarisayo kwamba nyinyi ni miungu lakini mtakufa kama wanadamu, kwamba imeandikwa kwenye Torati nyinyi miungu mtakufa kama wanadamu. Hilo neno Mungu kwa Kiebrania ndio linamaanisha Allah. Unaona? Kwa hiyo na wana wa Israeli nao walikuwa wanaitwa maala, inamaanisha the powers. Hata neno Israeli, ukilisoma neno Israeli kwa Kiebrania linamaanisha Yasha Allah. Kwamba wana wa Israeli Mungu aliwafananisha na miungu ndio Allah. Unaona? Na dini yao wanakuambia na Ibrahimu alikuwa ni Muislamu wa wapi? Ibrahimu alikuwa wakati wa Yesu miaka 500 kabla Yesu alipokufa Yesu, ukihesabu miaka 500 mpaka Muhammad anazaliwa, nani? Waarabu walikuwa ni wapagani wa kupindukia. Unaona? Ndio maana na Muhammad alipoanzisha dini lako alitaka kumuua akakimbilia Medina. Alafu anakuja kutuambia na Ibrahimu alikuwa ni Mwarabu, alikuwa ni Muislamu. Wanakuambia kwamba Ibrahimu alikuwa na umma wake. Umma gani? Unaona umma gani? Yeah? Tukianza kuongelea umma, umma huwa haubadiliki.
Unaona? Umma huwa ubadiliki. Ndio maana nakwambia hakuna sehemu inaitwa kuzimu. Mtu unazaliwa unakuja tena. Hukumu ziko hapa hapa mbinguni. Kwa nini unadhani Afrika mna maisha magumu kuliko watu wote hapa duniani? Hizi ni hukumu. Unaona? Kwa nini mtu anazaliwa hana mgongo? Hizo ni hukumu. Ndio maana nikakwambia mbingu na kuzimu vina exist katika parallel. Ndio maana Yesu akakutolea mfano wa tajiri na maskini. Wakati wako duniani, tajiri yeye alikuwa kwenye mbingu yake. Walipokufa, tunamaanisha sana kwenye dunia nyingine. Unaona? Tajiri alikuwa anapata mateso, Lazaro amekaa kifuani pa Ibrahimu. Wewe hauoni kwamba ni ajabu kwamba Biblia inakwambia amekaa kifuani pa Ibrahimu? Kwa hiyo unataka kuniambia mbingu yote au ulimwengu ujao kutakuwa watu wote watakuwa wanakaa kifuani pa Ibrahimu? Yale mambo ni parabolic. Au wazungu wanakuambia ni metaphor, metaphoric. Kwa mfano nilikuwa nasoma Isaya hapa, anakuambia kiti cha enzi. Kiti cha enzi ni nini? Unaona? Au anakuambiaje kitabu cha hukumu kikafunguliwa? Ukienda kwa mchungaji wako anakuambia Yesu siku ya mwisho atafungua kitabu likubwa, anakuwa anasoma watu waliotenda dhambi huku na huku, hakuna kitu kama hicho. Eti anawaambia kaeni mkono wa kulia. Yesu atakapokuja haji kuongea na mtu, ni hukumu tu. Unaona? Kwani wewe hujasoma Mathayo ya 24 anakuambia mmoja akatwaliwa mwingine akaachwa. Kwa hiyo hapo kuna Yesu atakuwa na muda wa kufungua kitabu, anamtoa mwingine, mwingine anamwacha. Unaona? Kwa hiyo anapokuambia kitabu cha hukumu kikafunguliwa, yale mambo ni mafumbo. Yale mambo ni metaphor. Au anakuambia kwamba wafu wakafufuka. Na wewe unadhani kwamba siku ya mwisho utakuja uone wafu wengi wamefufuka, waliozama na MV Bukoba. Hakuna kitu kama hicho. Unaona? Wafu washafufuka sasa hivi, kitu tunaita reincarnation. Ndio maana unaona sasa hivi duniani kuna watu zaidi ya bilioni 7. Watu kila siku wanazaliwa, watu wengine ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ezra anakuambia kuna watu wengine wanazaliwa bila faida hapa duniani. Wamezaliwa waje kufanyaje? Kuhukumiwa. Unaona? Watu wako bilioni 7 duniani kwa sababu wamezaliwa waje kuhukumiwa. Ndio maana tuko siku za mwisho. Na hukumu ndo zishaanza. Coronavirus, ukimwi. Unaona? Wewe unadhani ukiugua ukimwi hilo ni gonjwa la kawaida? Hizo ni hukumu hizo. Unaona? Corona, sijui ukimwi, sijui kansa, kisukari. Na watu wanakuambia ukimwi ni ugonjwa mgumu. Wewe pata kisukari alafu utakuja uniambie. Kisukari ndio hatari, yani ndio baba lao. Unaona? Kisukari ndio baba lao. Na kansa. Pata kansa au uchukue hata raundi ya mwaka mmoja. Hizo ndio hukumu za Mungu. Watu wamefanya hapa duniani kama hakuna Mungu, eti mnasubiria siku. Hukumu zipo kila siku. Unaona? Wale watoto wadogo walioungua na gari kule Arusha, zile ilikuwa ni hukumu. Mtu akitandikwa na gari hapa akafa, hiyo ni hukumu. Hiyo inakuonyesha kwamba Mungu yuko. Kasome Luka ya 13. Luka ya 13. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanahuzunika kwa sababu wamesikia taarifa kwamba Pilato aliwaua watu fulani, akachukua damu yake akachanganya na sifongo. Unaona?
Hapana, ni hiyo namba naona.
Yesu aliwaambiaje? Aliwaambia na nyinyi msipotubu mtakufa vile vile. Unaona? Wale waliochomoa betri Morogoro, hizo ni hukumu za Mungu. Unaona, Mungu anafanya kazi kila siku hapa duniani. Wewe huoni tu au umekosa mtu akukufundisha. Unaona? Anakwambia huyo ni shetani, yeye shetani anafanya kazi za Mungu. Na mfano mwingine anakwambia kwamba shetani na malaika zake walipigana na Mungu, wakamgomea Mungu mbinguni. Ulikuwepo? Ulikuwepo wakati wanafanya hivi? Unaona? Ukienda kwenye Mwanzo, Mwanzo inakwambiaje? Kwamba Mungu alipoumba uumbaji wake ulikuwa perfect. Katika uumbaji wa Mungu hakuna hela. Kwa mfano kama ukiingiza computer code unapata hela, inakwambia hela. Hakuna hela kwenye uumbaji wa Mungu. Ndio maana hata wazungu sasa hivi wanataka kukuletea teknolojia ya kukubadilisha genetic yako. Wanasema kwamba Mungu, yaani ni sawa na maanisha kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu alikosea kosea. Kwa hiyo sisi tuna program, tunaprogram upya. Mwanadamu alipotengeneza kuna kitu kinaitwa genetic, au kwa Kiswahili tunasema vinasaba. Hiyo tunaita genetic. Hapo ndipo Mungu ameweka taarifa zako zote.
Ndio maana wewe hata ufe miaka 2000 jenetiki yako haiozi. Wakichimba kaburi lako, wakipima jenetiki wanajua huyu alikuwa ni fulani. Hizo ndio taarifa zako Mungu ameweka humu. Kwa hiyo wazungu hao wamekuja kusema hii haifai, tunakuingizia information nyingine. Kwa hiyo mtu wewe ni sawa na kompyuta. Kompyuta ina sehemu inaitwa operation center. Ukikosea kuioperate kompyuta inakuandikia hela. Unaona? Kwa hiyo na uumbaji wa Mungu hauna hela kama kompyuta. Unaona? Kwa hiyo mtu anapokuja kukwambia kwamba ilitokea namna fulani shetani huko mbinguni akamgomea Mungu, hiyo kitu kwenye Biblia haipo. Unapoenda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12, anakwambia kwamba shetani na malaika zake wakapigana na Mungu. Hiyo ilikuwa inaongea unabii unaokuja. Ukienda kuangalia kwenye Kiebrania shetani anaitwa Hasatani. Ndio maana Yesu alimuita Paulo, toka mbele yangu we shetani. Shetani kwa Kiingereza inamaanisha adversary au mpingamizi, mtu anaenda kinyume, au kwa Kiingereza kingine tunasema contrary, mtu anaenda contrary na maagizo ya Mungu. Hata wewe ukienda contrary na maagizo ya Mungu tunakuita shetani au tunakuita adversary. Kwa hiyo nitaendelea na kitabu cha Isaya wa 6, anakwambia katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Akaitana kila mmoja na mwenzake akisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia. Unaona, anakwambia nayo nyumba ikajaa moshi. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia sehemu Mungu anapokaa au mzee wa siku, au kwa Kiingereza tunamuita the Ancient of Day, au kwa Kiebrania tunamuita Yahawa. Sehemu anapokaa Yahawa, amekaa mkono wa kuume kwake kuna kuhani mkuu, kwa Kiingereza tunamuita the High Priest. Unaona hayo mambo kwenye dini ya Uislamu hayapo. Wanakuambia tu Muhammad na Mungu ni nani? Hakuna. Unaona, hakuna oda, hakuna mtiririko wa mambo. Dini gani hilo? Unaona, kwa hiyo pale patakatifu patakatifu naambia kulikuwa kuna moshi unapanda kutoka patakatifu patakatifu. Kwa hiyo wale maserafi, anakwambia maserafi walikuwa na mbawa sita. Unaona, mbawa mbili wamejifunika, mbawa nyingine ya sita ambayo ni pea ya tatu wanaitumia kurukia. Kwa hiyo hiyo inaenda kwenye chariot. Kwa hiyo wale maserafi walipokuwa wanaruka na kumtukuza Bwana, unaambiwa pale patakatifu patakatifu pakajaa moshi. Ule moshi unawakilisha maombi ya watakatifu ambao ni wana wa Israeli. Ile watakatifu kwa Kiingereza inaitwa saint. Maana ya saint kwa Kiingereza kingine inaitwa set apart, watu waliotengwa. Unaona, wametengwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nikaendelea. Ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akaligusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa mdomoni mwako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yangu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukamwambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Kwa hiyo hapa Biblia inakwambia Mungu anaweza kumfunika mtu asielewe Biblia kabisa, kwamba fulizeni kutazama lakini msione, fulizeni kusikia lakini msisikie. Unaona, fulizeni kutazama lakini msione, fulizeni kusikia lakini msisikie. Kwa hiyo kwenye patakatifu patakatifu ambako ndio mzee wa siku anakaa, Tukirudi kwenye kitabu cha Danieli, Danieli 7 mstari wa 9 nakwambia, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, ambaye ni Yahawa. Anakwambia mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto na gurudumu lake la moto wakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na viti vikafunuliwa. Nikatazama wakati huu kwa sababu ya sauti yake, maneno makubwa aliyosema, ila pembe nalitazama hata nikaona katika njozi ya usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu na mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Kwa hiyo pale patakatifu patakatifu, unaona Nabii Danieli alimuona mzee wa siku, pepo za kisulisuli na kuhani mkuu, ambaye kuhani mkuu tunamuita Yahawashai, ambaye huyo huyo ndo intercessor, kwamba Mungu mtu anayesimama kati yetu na Mungu. Kwa hiyo hii ni Waibrania 7:1 nakwambia, kwa maana Melkizedeki yule mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapa hao wafalme, kuwapiga hao wafalme, akamkaribia, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya juu lake kwanza ni mfano wa haki, tena mfalme wa Salemu maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Kwa hiyo huyu ndio kuhani ambaye amefananishwa na mfano wa Mungu, au ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yeah. Ukienda kwa mfano kwenye stori ya Stefano, wakati Stefano anapondwa mawe, alipotazama akanyanyua macho yake, alimuona Yesu. Unaona? Alimuona Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, kwamba yeye ndio anapewa maagizo ya kufanya, yeye ndio anapokea maombi ya watakatifu. Ndio maana anaitwa kuhani mkuu, amefananishwa na Melkizedeki. Hilo neno Melkizedeki kwa Kiebrania tunasema ni Malak Tadazak, Malak Tadazak, kuhani mkuu ambaye unaambiwa hana mwanzo wa siku wala mwisho, kwa sababu ameishi maisha mengi. Alikuwa Adam, akawa Isaka, baadaye akaja akawa mfalme Suleiman, baada ya hapo akawa Zerubabel ambaye alikuwa ni gavana wa wana wa Israeli. Baada ya hapo akaja kama Yesu mwenyewe mwanakondoo. Baada ya hapo atakuja kama mfalme au simba wa Yuda. Huyo ndio Yahawashai. Na tuendelee. Anakwambia basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara.
Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani, anakwambia wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa ametoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu. Kwa hiyo hiyo inaenda kwenye ukuhani wa Lawi, ambapo hapo zamani wana wa Lawi au makuhani walikuwa wanatoka kwa wana wa Lawi, lakini sasa hivi kuhani tunaye mmoja ambaye anatoka katika kabila la Yuda. Na hiyo tena inakuambia Yesu hakuzaliwa kwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaona? Alikuwa na baba na mama ambao walikuwa ni kabila la Yuda, sio Lawi wala sehemu nyingine. Unaona, watu wanakuambia Yesu alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kulikuwa kuna haja gani ya kuweka ukoo wa Yesu kwenye Biblia? Au kulikuwa kuna haja gani manabii mbalimbali kutabiri kwamba atatoka katika kabila la Yuda? Unaona? Kwa hiyo nimefika mwisho wa mahubiri yangu, nitafunga kwa kumpa sifa na utukufu ya Yahweh Bashem Yahawashi, ambaye ametuwezesha sisi kuja hapa nje tukiwa na afya tele, tukiwa na kila kitu tunachokihitaji. Sifa na utukufu ni kwake. Na tunaomba kwamba ahadi zake au aliyoyaandika yapate kutimia mapema. Ahadi za kuja kwake, unaona, au ahadi za ujio, anakuja mara ya pili. Unaona, na watu wanafikiria kwamba Yesu atakuja anaimba hosana hosana kama ilivyokuwa zamani kipindi cha Israeli, wakaenda wakamchinja. Unaona kwamba watu wanafikiria Yesu atakuja amepanda mwanapunda alafu anaimba hosana hosana, au kwamba Yesu atakuja kufuta watu machozi hapa duniani, au kwamba wengine wameifanya kwamba injili ikawa kwamba Yesu anakuhitaji wewe, sio kinyume kwamba wewe haumuhitaji Yesu, lakini Yesu anakuhitaji wewe, kitu ambacho kwa Biblia hakipo. Unaona kwamba Yesu anakuhitaji au anakutaka, na kitu ambacho kwa Biblia hicho hakipo. Wewe ndio unamhitaji Yesu, sio yeye Yesu anakuhitaji wewe. Ndio maana anaitwa mfalme. Mfalme hakuhitaji wewe, wewe unamhitaji mfalme. Unaona? Kwa hiyo hii nitafikia mwisho na nitafunga.